Longolongo za mtaani na MC Ngolobe.
Right kabisa, ndani ya Longolongo Mtaani, karibu tena kwa mara nyingine. Kumbuka pia tutakuwa tunakuambia mengi ama tunakujuza mengi kuhusiana na historia ya vijana hawa ambao pia wanafanya mziki tofauti sana na mziki wa vijana wengine. Yaani nikisema mziki tofauti, nazungumzia mziki aina ya gospel music. Kwa hivyo kaa na sisi bumper to bumper, tuweze kujuza mengi kuhusiana na safari yao ya mziki. Leo tuko nao ndani ya Longolongo Mtaani, kama kawa nahodha ni MC Ngolobe.
Twakuhitaji Baba, twakuhitaji Baba, twakuhitaji Baba, twakuhitaji, ukae karibu nasi. Twakuhitaji Baba, twakuhitaji Baba, twakuhitaji Baba, twakuhitaji, ukae karibu nasi. Hata wajomba wakiniacha, Baba yangu nakuhitaji, nakuhitaji Baba, ukae karibu nasi. Hata wajomba wakiniacha, Baba yangu nakuhitaji, nakuhitaji Baba, ukae karibu nasi. Nakuhitaji Baba, nakuhitaji Baba, nakuhitaji Baba, nakuhitaji, ukae karibu nasi. Twakuhitaji Baba, nakuhitaji Baba, nakuhitaji Baba, ukae karibu nasi. Oh Yesu wangu, kumbuka tena wanafunzi pale.
Right, karibu tena brother. Kama kawa ndani ya Longolongo Mtaani, wasanii ndani ya nyumba. Kwa majina hebu tuambie unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Dashon.
Unaitwa Dashon. Aha, kaka.
Mimi naitwa Dishon.
Wewe Dashon na Dishon ndani ya nyumba leo tunapata story yao ya mziki, walianza vipi na wanatoka wapi na wanafanya nini katika shughuli zao za kila siku. Labda Dashon na Dishon. Labda kwa kwanza hebu tueleze mlianza lini masuala la mziki?
Kama kuanza muziki, sisi tulianza tukiwa na talent hizi kama dancing.
Naam. Okay, mlianza na dancing.
Dancing. Sasa unajua vile tulianza tu kujua kama si pia tutajikuta tuko mahali pale.
Naam.
Tulistukia tu yani hii kitu pia ishaingia ndani yetu.
Ishaingia ndani kabisa.
Tukaamua ni Mungu ametupatia hii tufanye. Sasa wacha sisi tuanze kazi.
Labda hiyo ilikuwa ni lini sasa?
Ilikuwa 2019.
2019.
2019.
Wow. Na labda mbona mliamua kuingia katika mziki wa gospel? Maanake ukiangalia kwenye industry wasanii wengi ukiangalia wameegemea sana katika ule mziki wa kisasa ama ukipenda secular music.
Secular gospel.
Ilikuwaje ndo mkaanza mkasema no, leo sisi hatufanyi secular, sisi ni wana wa Mungu?
Si kukuja tuanze kuimba gospel.
Naam.
Yaani tukikumbuka yale maisha tumepitia tukiwa na wazazi.
Naam.
Unajua yalikuwa maisha ngumu.
Naam.
Kuanzia mahali tulitoka na mahali pia yani kupita hiyo maisha.
Naam, naam.
Yaani tuliona ni Mungu Ametufikisha pale.
amewafikisha pale. Naam, naam.
Juu pia tulikuwa tunaona tu ni kama tumetengwa, Yani hatujielewi.
Ni kama mmetengwa, yani. Naam, naam.
Sasa unajua ilifika mahali hii time unajua kabla tujaanza music, tulikuwa tunaenda shule.
Naam. Naam.
Hii kwenda shule unajua ilifika wakati changamoto zikapitia hii mambo na school fees hakuna.
Naam. Naam.
Nikasema hii kama imeanza hivi, wacha sisi pia tuvumilie tuone mahali Mungu atatufikisha.
Naam. Naam. Naam.
Hata ndipo ikafika tena wazazi wakaamua kuliko mkae mkienda kila siku mnaenda mnarudi, wacha niwape kazi hapa mfanye.
Naam. Naam.
Pia hata mkifanya pia kuna pia siku hamtakuwa mahali kama hapa.
Naam. Naam. Naam, naam.
Tukaanza tu kama tunaenda hivi, ikifika Saturday, Friday sisi tunaingia Sunday school, tunafunza watoto wa Sunday school.
Naam. Naam.
Hapo pia ndio tukaanza kuona Mungu anaanza Anaanza kutumikia.
Anawatumikia sasa. Naam. Na labda nikiuliza kabla tuendelee, mlipatanaje? Manake naona kidogo Nyinyi mlipatanaje? Nyinyi ni mandugu ama inakuwaje? Hebu tueleze.
Unajua
Manake ukiangalia mtazamaji, sura baba zimenichanganya, nashindwa huu nani huu nani, kuvaa sura nini, sauti. Hebu tuambie brother.
Enyewe sisi ni mandugu.
Nyinyi ni mandugu?
Sisi ni kutoka tumbo moja.
Naam.
Unajua hii kupatana kuimba gospel ni kitu, yani ni kitu sisi tulianza kuiona tukiwa wadogo sana.
Naam. Naam.
Tulikuwa tukizoea tukienda mahali, tukiitwa mahali kwenda kufanya hivi vitu hivi.
Naam. Naam.
Mtu akikuja kuuliza mnafanya nini? Sisi tunasema tu sisi tumeona ni kama Mungu anatupatia kitu fulani ya kufanya.
Naam.
Sasa najua kando na hii kutembea tembea hii, yenyewe sisi tulikuwa tumedarauliwa.
Naam.
Vijana walikuwa wametuona kama hatuna maana kwao. Lakini sisi tulikuwa na sababu moja, tulikuwa tunajua Mungu hapo na sisi, na yeye ndiye anajua mahali atatufikisha.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hii kitu hii pia ilikuja tu ni style nyingine ya kutustua tu.
Yaani naturally mziki unakuja wenyewe.
Sasa unaona hiyo wakati hiyo,
Yaani unajikuta tu umeanza.
Umeanza kuimba.
hiyo wakati hiyo ukienda kanisani, tulikuwa tukiitwa mkutano hii.
Naam. Naam.
Ukitoka kwa nasikia tu mtu anatoka huko ati nimekubariki, nimekubariki, unashindwa umebarikiwa nini?
Naam.
Nimewabariki na nimeona kuna kitu Mungu ameweka ndani yenu.
Naam. Na labda nikiuliza swali, maanake ukiangalia pale manyumbani, pale mtaani kuna marafiki zenu ambao labda mmeweza kuamka nao na wale pengine wako talented, wamebarikiwa na talanta aina ingine yenye si mziki labda. Wakati mmetangaza kwamba mmeokoka sasa mnaingia kwenye industry ya music wa gospel, na ukiangalia saizi dunia pahali iko, kupata vijana rika kama hii yenu kufanya gospel ni ngumu, ni ngumu.
Ni ngumu. Ni ngumu sana.
So hii changamoto labda mna ile kutengwa na marafiki zenu, labda mtu anasema huyu siku hizi ameingia gospel, ilikuwaje, ikoaje?
Unajua sisi tukianza kuimba gospel, kuna wengine marafiki, kuna wengine walikuwa wakikuja wanatuuliza, aki nyinyi mnajifanya, mnajiona mmeokoka kabisa, mnafikiria mtafika mahali.
Naam. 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 Naam.
Sasa isitoshe kabla tujaanza kuimba hivi, hiyo siku tulikuwa tunaenda hii harakati, tunaenda kufanya video na waimbaji wengine, na tulikuwa na marafiki tu hapo.
Naam. Naam.
Nikaanza kuulizana tu hizi swali jokes jokes tu.
Naam.
Dishon, wewe ukiwa mkubwa, wewe kwa maisha yako unatamani kufanya nini?
Naam.
Nikamwambia sisi vile unatuona hivi tutakuwa waimbaji.
Naam. Naam.
Sasa kusikia hivyo wengine wanasema nyinyi mtakuwa waimbaji kama sisi hatuko. Sisi tukawaambia hiyo ni mdomo inaongea. Muongoje muone matokeo yenye itakuja.
Matokeo yake, kweli.
Sasa ikafika wakati, unajua sasa sisi pia kando na hii huduma, tukiwa nyumbani hatushughulikingi sana kufuatilia marafiki.
Naam.
Unajua pia ukiwa na marafiki wengi wanajaribu kuchanganya akili.
Naam.
Sasa inabidi pia unajitenga kando, lakini kuna wengine wako na matalent, kuna wengine wanatukujia wanatuuliza, natamani kufanya hii, natamani kufanya collab na nyinyi.
Naam. Naam.
Lakini sisi si wale, hatutaki ile collab tu ya haraka, ati unastukia tu umeanza kufanya collab.
Naam.
Juu kuna vijana wengine pia unaweza anza nao collab na unastukia kumbe kuna target yenye wanataka tu ufanye nao, alafu sasa tena wakutenge.
Naam. Naam.
Na hiyo ni kitu sisi pia tunaomba Mungu, juu Mungu anajua mtu ambaye tutafanya naye, watu ambao tutafanya nao collab.
Na Naam. Ukiangalia saizi kwenye industry ya mziki wa injili, tumeweza kuona changamoto ziko moja mbili tatu, na labda pia tumeweza kuona kuna wasanii wengi ambao wameweza ibuka kupitia mziki wa gospel. Labda nyinyi mkiangalia industry, ukiangalia Tanzania, ukiangalia Kenya, Uganda, ni nani mwenye mkiona mnasema tunataka tukue kama fulani? Role model wenu kwa industry ya music wa gospel ni nani?
Nikisema yani tunatamani sana tushikane na hawa waimbaji kama Boni Mwaitege,
Naam. Boni Mwaitege, naam, naam.
kama kuna mwingine anaitwa Kaka Chinese.
Kaka Chinese.
Sijui kama unaelewa Kaka Chinese, tumekuwa na yeye tukiwa Kisumu.
Unajua wengi hawajamtambua sana.
Kaka Chinese, Ayata, hao ni watu tumekuwa nao na tunatamani watushike.
Naam. Ayata. Haya. Na labda ukiangalia msanii kama Bahati Kenya, tunaona ni kama pia anafanya gospel music.
Hata huyo pia sana tungependa. Ni waimbaji tunapenda sana tukutane nao.
Naam. Naam. Naam.
Unajua Mungu akishakuchagua kufanya kazi yake, akishakupatia hiyo huduma, inafaa ukishika hiyo huduma, ukitaka kupiga na mtu kolabo, angalia yule mtu mwenye anafaa kupiga naye kolabo.
Naam. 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 Collabo.
Unajua vijana siku hizi kitu inanishangaza kwao, wenye sasa ukiona anakimbilia kuimba gospel si vile.
Naam.
Yaani anakuja kuimba juu anataka pesa.
Yaani anafanya mziki biashara.
Ile ya biashara.
Lakini hata yeye anaifanya, lakini mawazo yake yote haiko kwa gospel.
Aha. Haiko kwa Mungu, ni pesa, amelenga pesa.
Ni pesa ndio ameweka hapo. Sasa hiyo ndio kitu sisi Tuliamua acha tu
Naam. Okay.
Kama ukiona
tutengane na hii.
Naam.
sisi tumeitwa karibu mikutano mingi tumeenda, lakini tukiingia huko, hata kama ndio tumeingia kujitambulisha, tukimaliza huwa tuulizie mambo na nini.
Kuhubiri Injili. Naam.
Sisi tunajua wale wanajua vile tumekuja, wanajua vile tunaweza rudi.
Na pesa. Rudi. Naam.
Sasa sisi huwa tukifika tunavumilia tu, au unaona paka mtu anakuja anauliza, "Ai, na hawa vijana hata hawajaitishako kitu fulani, wametulia tu."
Naam. Naam.
Sasa unajua ni kitu wewe na inafanya watu hata tena wanastuka tu.
Naam.
Wanashindwa na hawa vijana ni tofauti kabisa.
Naam.
Lakini sisi tumeamua tufanye tu kazi ya Mungu.
Naam.
Mahali tutafikia, bora tukishika yule mwimbaji ambaye anaimba tu gospel.
Naam.
Gospel hatutaki yeye anaimba ati singular gospel, nini mara
Yeah.
Gospel.
ameenda hivi.
Naam, naam.
Tunataka tu gospel.
Gospel, unajua ukipata wewe maana anaimba gospel, utakuwa na morali ya kufanya kazi ya Mungu.
Naam. Naam. Kwa mfano ukiangalia kwenye industry ya mziki wa gospel, tumekuwa na wasanii wengi ambao wameweza kufanya gospel music. But kufikia katikati ya safari wanaamua kudrop gospel kuingia katika secular music.
Si unaona,
Nyinyi mnaona ni kipi sasa kinachowasukuma wasanii kuweza kutoka kwenye gospel industry kwenda kwenye secular music?
unajua wasanii, ukiona msanii ameimba gospel, alafu anatoka anaenda kwa singular music.
Naam. Yes.
Huyo msanii ameenda kwa gospel na akaona gospel ni kama pesa hakuna.
Naam, naam.
Sasa yeye haimbi juu anaimbia Mungu, yeye anaimba juu
Yeye anafanya
Anaimbia pesa.
anatafuta pesa.
biashara.
Okay.
Sasa anatoka huko na anajiingiza kwa group ya hao wengine hao.
Naam, naam.
Sasa hiyo ndio shida iko.
Na labda ukiangalia swala nzima la usanii, manake ukifanya mziki uko very expensive, yani gharama yake iko juu sana. Kwa mfano umeenda pale kwenye studio, umefanya mziki yako, ukishamaliza mziki unatoka hapo unafaa ufanye video ya mziki wako.
Inafaa ujitambulishe kwa watu.
Hizi ni baadhi ya naam, yeah. So hizi mi upande wangu naona ni kama ni changamoto, manake nimeweza kuona wasanii wengi wanaanza lakini wanakwamia kwa njia. Sababu si kwamba hawana ule uwezo wa kutunga mziki, but sasa shida ni pesa za kuweza kufanya waendeleze taaluma yao ya mziki. Kwa mfano wasanii kama hao, nyinyi mnaweza washauri vipi ndo waweze kuendelea?
Isitoshe hapo naweza kukumbusha,
Maanake wengi sana wamerudi chini sababu ya changamoto za pesa.
shauri ziko. Shauri ziko, lakini kama wewe ni mwimbaji wa gospel, hata ukitaka kujua mtu, mtu akitaka kujua wewe unaimba gospel na umehakikisha umeokoka, wanaangalia vile unavaa na vile unaheshimu madhabahu pale.
Naam, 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 naam,
Sasa unajua kuna mahali tulienda, ilikuwa side za Kisumu, inaitwa Arena.
naam, naam,
Tulienda hapo, lakini unajua sasa vijana walikuja tu ile wamesikia mkutano ziko na wale ni wasanii pia wameimba tu gospel.
naam, naam, naam,
Sasa kukuja hao wamekuja pia ni wapewe nafasi. Sasa unajua wakikuja msanii, unajua msanii sio kujuana na mtu ni rahisi.
naam,
Unasikia mtu ashakufikia umeanza tu kushikana na yeye unamjua.
naam,
Sasa vile kuna kijana alikuja hapo wakampea nafasi akaperform, yeye ni Mjaluo anaimba Kijaluo.
naam.
Akakuja akaimba, kumaliza sisi tukapewa nafasi kumaliza kuimba. Kushuka chini tunaona huyo kijana
Anawakujia.
anatukujia mbio, kaambia nini mbaya? Vijana, ninataka kusimama na kwa nini? Yaani no, vile tu mnavaa, yani vile mnavaa na vile mko, yani naona tu nyinyi.
Eh, naam. Na labda kabla tuendelee, msanii Dashon na Dishon, naona umepiga pamba safi, upande wa mavazi mko sawa, kiatu imetafuna rangi kweli kweli.
Hii hata hii. Hii ni mavazi hata
Enyewe,
Labda
sisi.
enyewe.
mtazamaji unaweza ona design ya nguo. Labda nikiuliza swali moja tu, upande wa mavazi, kufikia sasa hii labda mko kwenye management fulani ambao labda inaweza kuwa ni mchungaji ama bishop ama kanisa ambalo limeweza kuchukua jukumu la kuweza kuwabeba kama wasanii.
Kanisa ziko.
Naam.
Ziko kama kanisa la Deliverance.
Naam, hao ndo wanaopiga support kabisa.
Wanatupiga support. Kuna ingine na nini inaitwa ni hiyo
Naam.
Jina yake yenyewe pia ni ngumu.
Restoration KICC.
Okay, KICC.
Restoration KICC.
Okay.
Tukiwa na mtumishi Amos Lugao, hao ndio wamesimama na sisi, wametupatia mwelekeo, yani wanatuelekeza vile kazi ya Mungu inafaa kufanywa.
Naam. Naam, naam. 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 Naam, naam. Naam.
Na unajua hata kando na hiyo pia harakati ya kutembea vile tunakutana hivi, unaweza tembea unakutana pia na mtu, yeye pia anakupatia mawaidha.
Naam, naam. Mna interact naam. Naam. Anakupiga support.
Na hiyo ndio kitu imetusaidia. Na hata hii mavazi vile tunang'ara hivi, Yaani hata sisi pia tunastukia tu vile tulianza huduma tu.
Aha. Naam.
Tukaona hata sisi pia tumeanza tu.
Unajua kwa mavazi imefanya yani watu wametuogopa sana kwa kuvaa.
Naam. Naam.
Watu unajua ilikuwa hapo mwanzo mwanzo kabla bado hatujaanza kuonekana hivi.
Naam, naam.
Mtu akikuangalia sasa, huyu mtu naye hajui kuvaa.
Naam, naam.
Lakini vile sisi tulianguka hapa hivi.
Naam.
Sisi sasa ndio tumekuwa yani kuvaa tu mavazi yenye hata kanisani.
Baba mko tofauti.
Yaani nasema hata kama ni kuvaa, wacha nivae.
Mko tofauti sana.
Nikikumbuka kitambo, nikitaka kuvaa naenda sokoni kurokota nguo ndio nikuje.
Aya, sitaki nikafikia hiyo.
Mtumba.
Ikifika Jumapili nataka nihakikishe nimevaa nguo mzuri.
Piga baba mtumba.
Na hiyo itanibidi niende sokoni niangalie vile naweza rokota mtumba, viatu nivae niende nayo kanisani.
Labda naam.
Sasa sasa hivi niking'ara hivi nashukuru tu Mungu,
Naam.
Kwanza
maana ni yeye ndiye ananifanya niko hivi.
Na labda msanii Dashon, ukiangalia age ama zile ule umri ambao umefikia na ndio imekwama kwenye kanisa, na mara mingi tuna changamoto mingi sana kama vijana, manake tukiwa pale kanisani tuna hii na hiki, wanadada pale.
nakumbuka oh.
Labda kwa taarifa yenu, swala nzima la uko na mke ama vipi?
Mke bado.
Sasa hapo najua
Hiyo bado.
Naam.
hapo bado, hapo bado.
Hiyo bado.
Naam,
Hiyo bado.
Hapo bado.
hapo bado Mungu ataleta.
Mungu ataleta.
Mungu ataleta.
Amen.
Tunasubiri tu Mungu atuletee majibu.
Naam. Mtazamaji, leo tuko ndani na hawa wasanii ndani ya Longolongo Mtaani, Dashon na Dishon wanatuambia stori yao ya mziki, walianza vipi, wanapatikana wapi na kwa sasa wanafanya nini. Labda kwa wale wasanii wengine ambao labda wanataka kuibuka, Dashon na Dishon wanatuambia kwamba mziki wa injili ni mziki ambao unataka uvumilivu na pia uwe ni mtu ambaye wewe ni mcha Mungu na unatambua neno la Mungu jinsi linavyosema, ili uweze kufanya mziki kulingana na mapenzi ya Mungu. Nakupa utamu baba, uweze kujumuika nao mpaka tamati, uweze kukupatia mengi kuhusiana na injili kupitia mziki. Na labda wasanii, hebu nieleze, labda ukiangalia vijana kule nje, ni ushauri upi ambao unaweza patia vijana wale ambao labda wanatamani kuwa kama wewe, wakikuona wewe ni role model wao kwenye community pale, mtu akiwa nyumbani anasema mimi nataka kuwa kama Dishon na Dashon. Je, hao vijana tunaweza washauri vipi?
Ningependa kusema kama unajua ni kijana huko pale nje na unatamani kuwa jinsi vile sisi tuko tunafanana siku ya leo, inafaa yani uwe karibu na Mungu kabisa.
Naam. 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 Naam.
Ufuate yani usipende hii mambo ati unajua kuna vijana wanapenda raha.
Naam.
Kijana anataka tu yani afanye tu mambo yake tu, hata mzazi akimwambia hii yeye anapeleka stori zingine.
Naam.
Kuna vijana nimeona wengi, wengine unaweza pata hata mzazi anamwambia ati chukua hii enda fanya hii, yeye anakataa.
Naam. Naam. Anakataa.
Sasa unajua mimi hata huwa naangalia, unajua wanasemanga mtu ukiona kitu ni mbaya usikimbilie kuongea, wewe nyamazia, tufuatilia polepole.
Naam. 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 Nyamaza. Naam.
Sasa nimeona vijana wengi wengine, unajua hata kuna wengine tukiwa town huko unaona vijana wako tu kwa raha, wengine yani wanafanya tu, na kuna wengine pia wanakuja pia wanajaribu kuambia ati hiyo gospel badala mfanye hii muziki ingine hii ya bongo mpate pesa haraka.
Naam. Naam.
Lakini sisi huwa tunawaambia acha nikuambie, kama umeamua kufanya kazi ya Mungu ifanye na ifanye na roho moja.
Naam. Naam. Roho moja. Naam.
Usiseme tunafanya na huko unafanya kutafuta pesa.
Naam.
Kazi ya Mungu inakuwa iko pesa iko baadaye, lakini inakuanga kwanza unaanza polepole.
Naam. Naam.
Wanasemanga ukitaka kuvuna matunda enda polepole.
Naam.
Na hiyo kila kitu itakuja. Hata sisi pia tulianza hivyo na pia tunaanza kuona pia Mungu anazidi kujibu.
Asante. Anawainua pole pole. Asante. Na labda tupate kutoka kwa msanii Dashon.
Dasho.
Wajua mimi ningeweza kukuambia, wajua wasanii wa nje hao vijana hao vijana, yani umeniambia ambao wanatamani kufanana kama sisi hivi.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Wajua vijana wa siku hizi kitu yenye imewaweka chini sana, wamejiweka kwa ile starehe, wanataka wafanye ile kitu yenye waonekane na wasichana.
Naam. Naam.
Unajua sasa hivi vijana wengi kuwaona sana sana wanafatananga na umaarufu kabisa ndio wanataka.
Naam. Wanataka ile umaarufu haraka. Naam. Naam.
Mimi kitu ningependa kuomba kwa vijana wenzangu, afadhali wafuate ile kitu ambayo mzazi anataka wawe nayo.
Naam.
Unajua wazazi wa siku hizi, wazazi wa siku hizi wakitaka kuadvise mpaka waongee, juu sisi tumeishi na wazazi.
Mm. Naam. Naam.
Sisi mzazi alikuwa anatupigia kelele kwa nyumba, anatugombanisha ni kama anatutusi, lakini hakuna kitu tutatamka kwa mdomo.
Naam. Naam. Naam.
Juu tunajua hii kitu yenye anaongea hivi, unaweza ona ni mbaya lakini inakusaidia.
Naam.
Sasa hao vijana, mimi nataka kusema hivi kwa vijana wenzangu, ukiwa nyumbani na kama uelewani na mzazi wako, hiyo ni mbaya kabisa, hiyo ni makosa kabisa.
Naam. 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 Naam.
Inafaa urudi chini, Uanze kufuatilia hiyo maneno yote yenye mzazi huwa anakuambia, alafu urudi hata kama umemkosea, muombe msamaha.
Naam. Naam. Naam.
Juu unajua ukielewana na mzazi, hiyo ni baraka.
Naam.
Lakini ukijifanya tu wewe ndio mjuaji,
Naam. Na labda Dashon na Dishon, yeyote ambaye labda anataka kusikiza mziki wenu ama anataka kuwatafuta kwenye ibada mahali, anaweza wapata aje labda kwenye social media, mitandao za kijamii, labda kwenye Facebook, YouTube and Twitter? Je, mnapatikana aje? Mko kwa Naam.
So, unajua sisi hii kuingia kwa WhatsApp hiyo bado hatujaingia.
Naam.
Lakini mahali ukitaka kutupata, kututafuta, tutafute kwa YouTube utatupata.
Naam. Naam. Kama nani sasa?
Utapata kama Dishon Dashon.
Kwa YouTube utatupata kama Dishon Dashon.
Dishon Dashon.
Dishon Dashon.
Kwa hivyo mtazamaji, ukitaka kupata ngoma zao kwenye YouTube channel, watafute kama Dishon Dashon YouTube channel, utaweza kuona swala nzima la mziki wao wa gospel, pahali wameanzia na ni nini wanapanga kufanya next.
Dashon.
Labda mtuambie.
Hiyo
Project yenye tunapanga kufanya, yani tunaomba Mungu kupitia kwa hii huduma hata tuinue.
Naam, naam. Naam.
Juu sisi tuko na tunatamani sana Mungu akizidi kutuinua hivi, tutengeneze hata tu orphanage kubwa.
Naam. Naam. Naam.
Yani tuwe tu, unajua sisi tunapenda watoto sana.
tusaidie, yani tusaidie wale watoto ambao wametengwa kabisa.
Naam. Hawajiwezi. Naam, naam, naam.
Sisi tunapenda watoto na hiyo ndio kitu iko kwa mawazo yetu.
Naam. Naam. Asante sana Bwana Dishon na Dashon kuweza kutupatia ufahamu zaidi. Wamesema kwamba siri ya kijana kufanikiwa ni kutii mawaidha ya wazazi, kutii sauti ya mzazi. Hiyo ndo chanzo cha mafanikio. Asante sana ndani ya Longolongo Mtaani. Takuwa tutakujuza mengi kuhusiana na wasanii, na labda kama labda mtu anashuku ya kwamba Dashon Dishon si wasanii, wacha tupatie tu sample moja ile ngoma wanapenda, the favorite music ever. Right.
Longolongo za mtaani na MC Ngolobe.